Mwanangu mimi nipo.
Unalisukuma ili dude.
Ndo kama hivyo, angalia tena usharibu.
Miaka 70, miaka 70 mwanzoni mwanzoni mwa mwaka pale. Oa dingi.
Unakumbuka kipindi kile?
Oa dingi, unakumbuka miaka 70?
Ah, mimi nakumbuka.
Oya, miaka ile mzee nakwambia babu alipewa mke kwa ajili ya ili dude ili.
Ah?
Hili dude nakwambia dingi.
Live.
Ya live kabisa. Alikuwa analipiga dingi. Wewe si unapanga panga hapa hivi hapa hizi hapa sijakaa hata kwenye mstari dingi. Alipewa mke kwa ajili ya ili dude. Nakwambia dingi alikuwa analipiga.
Eh?
Kitaa kizima hiki hapa hamna mtu anamgusa dingi.
Acha.
Ona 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 mnachezaje hivyo dingi?
Ah, we tulia sasa, sisi ndo tunaujua huu mchezo, unaona?
Ngoja tuwasikilize.
Tunapiga mpaka zinarudi. Eh?
Ngoja tuwasikilize, ngoja tuwasikilize.
Eh. Ah?
Kapewa mke?
Oh, mimi ndo nakwambia dingi.
Ah. Wewe baba ulikuwa noma sana rafiki yangu.
Acha mwanangu.
Yaani babu nakwambia alikuwa noma. Yaani walibeti mke.
Hebu bwana tupe kwanza utamu ilikuwaje?
Sikia nikwambie sasa. Mimi wiki iliyopita bwana.
Eh.
Unajua nayo haya mambo haya. We acha. Sasa nikaa naelekea South Africa. Sasa ndo nikaa naelekea wapi? South Africa.
Saudi.
Eh, mwanangu. We acha. Dogo mpa kitu kwanza akae. Blaza wako hapo umekaa hapo.
Ngoja leta weka hapo hapo hapa kuna jua.
Kaa hapa nikupe liifu hilo mwanangu wewe ilivyokuwa.
Kwani nivue na phone kabisa.
Mwanangu sasa tukawa tumepanda ndege ile. Eh bana, unaona? Panda ndege ile mwanangu.
Ndege?
Eh.
Ah, bwana wewe.
Sio ya kupanda ndege hii, sio ya kupanda ndege.
Napata ndege hii.
Sasa mwanangu wewe unanionaje?
Ile poa endelea.
Sikiliza, tulipofika njiani, kumbe yale mafuta alikuwa hajafanyaje?
Eh.
Hajapimia.
Mm.
Unaona?
Kivipi yani?
Tulipofika njiani yani ndege ikamaliza mafuta.
Ah!
Sasa mwanangu unafikiri mimi nadanganya?
Ngoja kwanza niweke na begi.
Ah, unajua wewe unafikiri mimi nakula.
Wewe begi.
Kweli sikiliza sasa.
Nikamatie tu tangu kwanza.
Tukabidi tushuke mwanangu.
Mhm.
Tukaanza kuisukuma ile ndege, tukawasha kwenye gia mwanangu.
Mshikaji anawabumba huyu.
Kwa ndege mkasha kwenye gia.
Sasa nafikiri mimi nadanganya?
Anazingua.
Eh, baada ya kuwasha mwanangu, ikakubali tu fresh tu tena.
Kipindi hicho una hali gani? Kipindi hicho una hali gani?
Sio na hali gani?
Mm.
Yaani hali kivipi?
Ah.
Ah, blaza unazingua sasa, sikia nikwambie. Sikiliza sasa niwape mchongo huo, unaona? Tulipofika njiani mwanangu, kwanza tukawa tushaondoka, unaona?
Mm.
Tulipoondoka sasa ile ndege kwenda mbele mwanangu, tukapata pancha.
Ah.
Mara ndege ishe mafuta, mara pancha.
Pancha tena mafuta, pancha.
Vipi?
Unafikiri mimi nadanganya? Hiyo kitu live hiyo.
Kwa ndege au ndio uganga wenu?
Ah, kule mwanangu pori. Le pori la pale pale, kwani unafikiri washana ni?
No.
Ah, jamaa muongo sana huyo mwanangu.
Kuna pori kubwa kule juu mwanangu.
Anatupanga huyo.
Poli lapi, poli lapi?
Pale hivi, pale uwaga mbele pale kuna kilabo pale.
Oya mwanangu we. Yaani ile ndege hatari baba. We acha. Yaani tulipo
Nielekeze yani ilivyokuwa.
yaani ile ndege kwanza tulivyoenda hivi kaskazini hivi tukakutana na bonge la wingu, wingu kubwa hilo.
Wingu.
Wingu kabisa wingu.
Acha wingu hilo.
Wingu.
Sasa mwanangu kule kwenye wingu kule. Tukaenda kugonga mwamba babu juu huko. Acha kabisa.
Ah.
Hey.
Kagonga mwamba.
Tulipogonga mwamba, mwanangu tairi zote mzee zikatoka chini.
Mwambani.
Bahati nzuri tuliibuza kwa chini kwa ndege kule kwa chini kwa matairi. Yale matairi yote yakatoka. Eh babu.
Ah.
Pia mnidanganyi tena bwana, niendelee kusikiliza hata mziki hapa.
Ah.
Hamna dingi mimi, yani mimi naambia kitu cha ukweli yani.
Kweli kabisa.
Eh, yani hapo nusu tufike tu South mzee kwenye uwanja wa ndege pale.
Ah, mimi siamini.
Eh.
Tukapata hitilafu hiyo hapo babu. Tukasema haki ya Mungu hapa mzee tutasaidiwa na nani hapa? Eh.
Ah.
Hapo
Ehe.
Eh babu.
mimi bana tutaonana.
Endelea, endelea.
Semaje pale?
Da, mzee babu kizuri. Tukamwona mzee mmoja anatoka kaskazini mzee na parashuti. Ile ndege ikatua juu ya parashuti tena. Mbona haonekani ndio washanikimbia.